Naam, kati ya habari ambazo tupo nazo leo ni pamoja na Makonda awaonya wanahabari na mafluensa kuacha kuwasifia wanasiasa. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiopitwa na taarifa zetu. Nchini Tanzania kumekuwa na tabia ya waandishi wa habari, mafluensa, watu maarufu na wale wanaitwa machawa kuwa wanasifia na kuwatangaza zaidi wanasiasa. Wanasiasa ni watu wanaojihusisha na siasa ili kushika ama kupata nafasi fulani ya kuongoza katika taifa, ambapo kwa Tanzania tuna wanasiasa wengi, mfano Mheshimiwa Rais Samia ambaye huyu ni mwanasiasa toka Chama cha Mapinduzi CCM. Kuna mawaziri, wabunge na wanasiasa wengine wengi na kadhalika. Lakini pia kuna wanasiasa upande wa upinzani kama kina Tundu Lissu, Heche, Lema, Zitto Kabwe na wengine wengi. Sasa taarifa ni kwamba Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Paul Makonda ambaye pia ni mbunge wa Arusha mjini amewataka waandishi wa habari na watu maarufu kuacha kuwasifia na kuongelea wanasiasa, badala yake waongelee na kutangaza sekta za kiuchumi zilizopo nchini Tanzania. Makonda amesema kuliko kuendelea kuwapa wanasiasa umaarufu ni bora kuongelea na kutangaza vitu kama utalii, mbuga za wanyama na kadhalika, kwani vitaleta faida na pesa kwa taifa. Ambapo huko mitandaoni wengi wamesema huenda kauli hiyo ya Paul Makonda ya kutoa onyo imetoka kufuatia kuongelewa sana kwa Tundu Lissu, kwani huyu ndiye kiongozi wa upinzani ambaye taarifa zake zimekuwa zikifuatiliwa zaidi na wanahabari na kuongelewa sana mitandaoni ndani lakini pia nje ya Tanzania kufuatia kesi yake inayomkabili kule mahakamani. Msikilize Paul Makonda hapo akiongea, kisha uniachie maoni yako hapo chini. Hii ni channel yako pendwa Mseto Media. Kikubwa hakikisha unabonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele.
Naomba sisi tutengeneze mikakati ya kuhamisha ajenda kutoka kwenye ajenda za kuwabrandi watu tuibrandi nchi yetu, kutoka kwenye ajenda ya kuwasifia watu tuonyeshe fursa za kiuchumi zilizoko kwenye nchi yetu. Huko ndiko fedha ilipo. Yaani wewe leo hii chukua tu sekta ya utalii. Sekta ya utalii, ukiangalia vivutio tulivyo navyo leo hapa Tanzania, hakuna nchi yoyote Afrika inayoifikia Tanzania kwa utajiri wa sekta ya utalii. Lakini tuulizane wanahabari, wanahabari wangapi wanaoripoti habari za utalii? Alafu twende tuangalie wanahabari wangapi wanaripoti habari za siasa. Ukienda hapo utakuta kule kwenye hela nyingi hakuna ripota, hakuna story. Huku ambako tuna wanasiasa uchwala, wala rushwa, mafisadi wanaotaka kuonekana wa maana, ndio waandishi wa habari wamejaa pale kila siku, front page, mwanasiasa, mwanasiasa analeta hela kiasi gani huyo? Lakini kwa nini tunampa hiyo front line, yani front page? Kwa sababu kuna kahela fulani, tuko kwenye kamtandao kakupewa posho. Na for your information, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ukimpigania muovu, haki ya Mungu wallahi na kwa pia hata wanao hawatatoboa. Utaishia kuwa mwandishi wa habari na ukiumwa utaomba mchango. Yaani huna hata saving mpaka unapoumwa unaomba mchango. Kakangu Mena nakumbuka hapa kuna kipindi tulikutana pale, tulikutana wapi pale Mnazi Moja, tunahangaika kupambania namna ya kumstiri mwanahabari nguli, tunachangishana. Kuna mwingine anambia bwana ana hali mbaya sana, inabidi tumpeleke matibabu, sisi tutaendelea kuchangishana lini? Yaani mpaka lini tunachangishana? Kwa mimi nimeomba kama ndugu yenu na wengine mimi ni mdogo wenu, tuachane na kasumba ya kuwabeba watu wa hovyo, wala rushwa, wazembe, kwa sababu tu wana hela ya kutupa, alafu tukaliangamiza ile taifa. Ushahidi nilionao mimi, viko vyombo vya habari, wafanyakazi wanalipwa na watu ambao si wamiliki wa vyombo vya habari. Kwa nini? Kwa brandi watu binafsi.
Kutengeneza imeji zao ili wafanyeje, waonekane wema kwa taifa hili, wakati ni majizi tu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.